Hi guys. Sasa habari zilizonifikia dada yenu wa taifa ni hivi, kuna bonge bonge la mpasuko huko CCM, bonge la mpasuko, bonge la mpasuko huko CCM. Mnakumbuka ule mpasuko wa Lowassa ule wa 2015 cha mtoto, mnaambiwa cha mtoto. Sasa ni hivi, huyu Polepole hajakurupuka ndugu zangu, Polepole hajafanya nini? Hajakurupuka. Yaani ni kama domino effect, wamejipanga, wamejipanga. Yaani ni hivi, huko CCM hawamtaki huyo kimama, hawamtaki. Hivi mnaona sisi jinsi huku wananchi hatumtaki Samia, sasa kule CCM ni mara, yani ni mara mia, sababu wanaona kinachoenda kutokea, yani wanaona kwamba chama kinaenda kuwadondokea, kuwafia, yani hata wakifosi kumpitisha huyu kwenye uchaguzi akapita, wanajua yani kwamba kuna kitu wananchi watafanya after, so wanahangaika. Yani ni hivi, alichofanya Polepole ni wamejipanga wana CCM wengi wenye power, it's a domino, yani domino effect. Na moja sasa ni hivi, sababu moja ya sababu iliyofanya ule mkutano ukaahirishwa wa kamati kuu sijui ya taifa sijui wanajitaja wenyewe, ule mkutano wa kwenda sasa kuleta majina ya wagombea wao, Kimama ndo ameahirisha ule mkutano. Kimama ndo kaahirisha. Kimama kaahirisha kivipi? Amepelekewa habari mtu mmoja kwenye ile ishu, kaenda kule kampelekea Kimama habari kwamba kwenye ule mchakato Nchimbi alikuwa aenda kupitisha watu wake kwenye ule mchakato, wakwenda kupitisha Nchimbi alikuwa aenda kupitisha watu wake, alafu baada ya mchakato kuisha wote walikuwa wanatoka kwa pamoja kusema wamtaki Kimama. Unaona? Yaani ni kwamba alichofanya Polepole ni kama step one. Unaona? Kwa hiyo walikuwa watu wanakuja wale wanaenda kusema hawamtaki Kimama, wanataka mgombea mwingine kwa sababu wameshaona. Sasa baada ya Kimama kuambiwa kwamba hawa kina Nchimbi wanaenda kupitisha majina ya watu wao pale, hawa watu wote hawakutaki, waenda kuangusha, ndio Kimama kudrop ule mkutano. Sasa hivi Kimama anajitafakari afanye nini, na yeye inabidi apitishe watu wake pale ambao wanamkubali yeye. Sasa na Kimama sasa anamfanya nini Nchimbi? Hana cha kumfanya Nchimbi kwa sababu Nchimbi tayari ndio mgombea mwenza. Unaona, yani ni hivi, hii issue sasa hivi ilivyo CCM, yaani sijui niwaelezeje, yaani ni kuna mpasuko, yaani hapa sasa hivi nimechanganyikiwa, wakati yani nimekaa hapa sasa ndo naelezewa exactly what's going on, nimechanganyikiwa sijui. So mimi nachotaka kukuambia CCM ni hiki, tunawasapoti kwenye ishu ya kumng'oa ukimama. Nchi nzima inawasapoti, nchi nzima haimtaki huyo mama, zaidi ya hao wasanii wake 10 aliowatengeneza aliowapa hela. Nchi nzima haimtaki. Tunawasapoti kumng'oa, kumweka mgombea mwingine. You have our full support. Ila na sisi mtu support reforms. Are you ready? Are you ready? Na sisi mtu support uchaguzi wa haki. Mmetaka kumng'oa Kimama, mtajijua, tutawasapoti sisi wenyewe. Hatumtaki mpaka hatumtaki tena, hatumtaki tena kwa sababu za msingi. Anatuingiza kwenye matatizo. Trilioni 30 kachukua ndani ya miaka 3, kaenda kujitajirisha yeye na watu wake, eh? Viongozi wake kina Bashite tunamuonesha ufisadi wanaofanya, hawagusi, afanye yeye mwenyewe.
Anajenga bonge la Arusha la 5 star, kajimilikisha mahoteli kule kule Ngorongoro, wapi wapi. Ufisadi ndio ufisadi. Sisi wenyewe hatumtaki, maisha yamekuwa magumu, lakini sisi wananchi wa Tanzania, ishu yetu sio mgombea wa CCM ni nani. Sisi ishu yetu tunataka reforms, na hizi reforms zianzie huko CCM zije mpaka kwetu kwenye nchi, tutawasupport. Anyway guys, naendelea kutafuta more information, more information nitawaletea. Anyway, hii ndio poa sasa hivi, bado mimi mwenyewe najaribu kuidigest, ila na kiherehere, nimewaleteni haraka, ndio hivyo yani.
Nataka kudifuse tension mbele ya umma. Jamani, tumeamua kufanya sawa sawa mara moja na tuende. Umadhubuti mkubwa. Lakini ukiweka hivi, kwa sababu unasema ni wewe unataka peke yako, wewe ndio unataka, unataka wewe peke yako, hivi unatia hivi hivi, wewe ndio msaliti namba moja wa CCM. Unaweza ukataka kutushinda leo, ila tutakutana na wewe mbele ya safari. Tutachukua hatua kwenye chama, na ikipendeza kama una mambo yako ya kiserikali, ndio nimewambia msiwasukume watu kuja kusema uwajibikaji. Sasa tuwe tunaanza hapa juu. Mheshimiwa Polepole, ukiwa miongoni mwa viongozi walikuwa ndani kabisa ya mfumo wa CCM kwa muda mrefu, unadhani kosa kubwa zaidi la chama kwa sasa ni lipi? Na je, unaamini bado kina nafasi ya kujirekebisha bila kuvunjwa kwanza? Chama kinaweza kujirekebisha sasa hivi, ndio kinaweza. Muda upo, na anayesema muda haupo ni msaliti. Kinaweza, hakika kinaweza. Onyesheni mfano Tanzania na Afrika, kinaweza, kinaweza kabisa. Wana CCM huku chini wananungunika. Mimi naongea na watu bwana, sasa unajua sasa hivi unajua sasa hivi, unajua usiseme, ndio wao wananionea huruma. Mzee mmoja akaniambia, hapana, usiache kazi, we baki humo humo tu, ni muhimu kubaki kwenye system. Nikasema system inanifaidia nini kama nchi yangu inapata shida? System, system. Rafiki yangu mimi ananiambia, bwana, unajua system, na mwingine tulikuwa naye kwenye gari, system haijawahi kushindwa. Nikasema system, msingi wa uhalali wa system ni hawa watu, na kama watu wana discontent, wana masuala ya maswali, wanataka majibu, wana changamoto, ni lazima system iwe responses kwenye mambo ya watu. System inayojidumaza kusikiliza mambo ya watu itavunjika. Sasa kuvunjika kwa system ni hasara kubwa kwa nchi yetu. Viongozi mliopewa dhamana, wekeni mbele maslahi ya nchi, maslahi ya umma wa Tanzania. Rekebisha system ili nchi yetu isonge mbele ambayo Mungu wa mbinguni ametupa. Na niwaambie viongozi, mmepewa uongozi kwa sababu ya mambo haya mawili tu, haya mawili. La kwanza, ili utukufu wa Mungu udhihirike duniani kwa kazi ile mnafanya. La pili, ili kusudi la Mungu likamilike duniani katika kipindi hiki kabla hatujaenda zetu mbinguni, watu wapate maendeleo, wafurahi, huduma za afya na kila kitu. Ukisikia tunalia, tunalia, tunalia. Nimeona siku moja waziri anasema, anamlaumu kandarasi, kwa nini umechimba hapa? Nikasema hii ni kazi ya waziri. Kwa nini umechimba hapa? Eh? Kwa nini umechimba? Kwa nini umechimba? Ulitaka sasa akafanye nini? Wewe ulitakiwa uanze kutuambia na wataalamu wako walitakiwa wajenge lini, kwa spidi gani, kwa muda gani. Hapa mnasababisha mafoleni vitu. Sasa sitaki leo kukosoa vitu hivi, lakini nakusema hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mnatakiwa kuwa mnavitazama na tunaweza tukarekebisha. CCM ikiamua kufukuza chama kama ilivyomfukuza yule wa Moshi aliyekosoa, utafanya nini? Chama kina haki ya kufukuza kinayetaka kumfukuza, lakini mimi sidhani kama haya ninayoyaongea yanastahili mimi kufukuzwa wanachama. Sijakosea, sijafanya vibaya, nimewaambia chama kina matatizo, rekebisheni. Hivi kama kwenye chama pale na kwenye serikali na watu wanataka kwenda kwenye dola, wahuni wanaingia, mnataka tuwaruhusu tuvuke nao kwenye uchaguzi? Hivi tukishavuka na wahuni kwenye uchaguzi, mwaka kesho ukawa una wahuni kwenye dhamana za madaraka, unaweza kuzungumza nao jinsi ya kuondoa uhuni? Wewe bwana, acha hayo maneno. Mbona kipindi cha Magufuli mauaji ya utekaji yalikuwa yanatokea hukuzungumza chochote? Uongo. Nenda YouTube. Nenda YouTube ukaone hotuba kadhaa, tunakemea vitendo vya utekaji, tunakemea vitendo vya mauaji ya Watanzania.
Nenda YouTube, usio unakaririshwa mambo, usio unakaririshwa mambo. Ehe, kuna kipindi yalitokea mauaji, walikuwa wanapigwa risasi polisi, viongozi wa CCM na watendaji wa vijiji. Tunakemea, tunakemea, tunakemea na kuelekeza no, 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 tunakemea. Haya, kingine, maswali ni mengi, 600 yamejaa, nikae nichukue muda.